Asante, karibu Ayo TV, karibu jijini Mwanza, na leo tunaangazia hali ilivyo hapa jijini Mwanza ambapo sehemu kubwa ya wafanyabiashara, watu mbalimbali wameendelea na shughuli zao za kujiingizia kipato. Na safari yangu leo ilianzia Buhongwa, barabara ya Mwanza Shinyanga, ambayo ndio barabara kuu ama barabara mama ambayo inaruhusu magari yanayoingia jijini Mwanza lakini pia yanayotoka jijini Mwanza. Maeneo yote ya Mkolani, Nyegezi mpaka hapa jijini Mwanza hali ni shwari na watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini pia maafisa usafirishaji wameendelea na shughuli zao kwa maana ya daladala, bajaji pamoja na bodaboda, wameendelea na shughuli zao za kubeba abiria. Tumezungumza na wafanyabiashara wa soko kuu jijini Mwanza, watueleze hali ikoje kwa siku ya leo.
Hali ilivyo ni tofauti na ilivyokuwa juzi ya, lakini jana pia hatukufungua.
Ndio.
Kwa hiyo juzi tujaribu kuchukulia kabla ya tarehe 9 watu walikuwa ni wengi sana kuliko ilivyo sasa. Ila hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba tangu nimefungua riziki tumepata yeah.
Ndio. Sasa na umeingia ofisini hapa muda gani?
Nimeingia ofisini saa 3 asubuhi.
Asubuhi. Na maduka yalikuwa vipi pengine ukiachana na wewe hapo ulifungua?
Maduka yalikuwa yakifunguliwa, yalikuwa yamefunguliwa maduka, ingawa ni machache sana ambayo yalikuwa hajafunguliwa, lakini maduka mengi yalikuwa yamefunguliwa, yamefunguliwa kulinganisha na hali ilivyokuwa, taharuki iliyokuwepo. Na mimi mwenyewe mwanzoni nilihofu kuja kufungua, lakini nilivyokuja asubuhi nikuta watu wamefungua, kwa hiyo kazi inaendelea vizuri.
Sawa sawa. Na huko mtaani wakati ukitokea nyumbani kuja mpaka hapa ofisini kwako, pengine hapo barabarani ulikutana na beria au vyombo vya ulinzi na usalama walikuhoji ama ilikuwa vipi? Ama ulikuja moja kwa moja tu kawaida?
Ya, mimi tangu nimepanda gari na kuja mjini sikuona bele yote ile, ingawa nimekutana na maskari na kwa maana wanajeshi wa kwenye pickup, lakini hakuwa na kizuizi chochote kile. Tumekuja vizuri bila shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Na vipi kwa mfano jana, hali ya jana, jana hukufungua, pengine kuna hasara yote ambayo unahisi umeipata pengine?
Hasara imepatikana ndio, kwa sababu tayari ulipofungua na maana tayari lazima hasara ipatikane, kwa sababu kama nilikuwa na uwezo kupata chochote kile na maana hakikupatikana wakati huo. Kwa hiyo hasara sababu tumepata hasara, tumepata.
Okay.
Yeah.
Lakini hali kwa ujumla yani unaziambiaje mamlaka pengine?
Mamlaka jaribu kushughulikia na jaribu kusikiza wananchi pia wanataka nini, lakini pia wananchi pia nao waisikize serikali pia.
Kwa hali ya biashara ipo kawaida na ikilinganishwa na miaka mingine iliyopita au siku za nyuma, kwa sababu ilivyozoeleka kwa sasa tupo mwezi wa 12, naona mwezi wa 12 biashara huwa imechangamka, ambapo wakati kama huu tulitegemea kuona foleni ya watu kutoka mikoani wanakuja kufanya mahitaji mahemezi mbalimbali kwa ajili ya nguo kwa hapa soko kuu, unaona.
Au siku za nyuma hapo? Okay.
Lakini kulingana na agizo lililokuwepo jana ambalo ni agizo la nchi nzima, si haba sana, kwa sababu tulisalia majumbani na tumerudi maeneo yetu ya kazi, na wafanyabiashara tumejitokeza kwa wingi sana. Nafikiri ni 90% tumefungua biashara zetu, ambapo tunaomba wateja wetu wa mikoani na watu wengine walioko mikoani nje ya mkoa wa Mwanza warejee. Mwanza iko huru na Mwanza tunafanya kazi, waje.
Jana hukufanya biashara kutokana na agizo la serikali kwamba watu tusalie majumbani, si ndio? Kwa sababu ya sikukuu ya uhuru. Pengine unahisi umepata hasara hivi, na kama pengine ungefungua, yani ungeweza kupata kiasi gani mathalan kwa kadirio la chini?
Mfanyabiashara anapopata ile kauli ya serikali inayomtaka kusalia majumbani, unaona, na akasalia nyumbani, atakapokuja kufungua biashara yake na kukuta hali ya usalama iko vile vile, unaona, hamna uharibifu wowote uliotokea kwenye biashara yake wala hakuna shida.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, hali ya leo imekaa vizuri sana, wateja wanaingia na kutoka, tunafanya biashara katika hali nzuri tu ya kawaida, wala hamna changamoto yoyote.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani hali iko shwari, yaani naona hali imerudi katika hali ya siku zote tu.
Ndio.
Hapana shida yoyote, hamna matatizo, hamna usumbufu, hamna vurugu za yote. Biashara inafanyika vizuri tu, wateja wanaingia na kutoka.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, hali iendelee kuwa hivi ya amani tu, taratibu hivi. Sisi tunahitaji utulivu zaidi ili tuendelee kufanya kazi zetu za kila siku, kwa sababu kama mnavyojua maisha Mtanzania ni mpaka utoke ndio upate kula yako, na huwezi kupata riziki katika mazingira ambayo yana vuguvugu. Riziki inapatikana endapo pana mazingira ya amani na utulivu kama leo, Namshukuru Mungu tu, hali iendelee kuwa hivi na wateja wetu waendelee kuja bila wasiwasi kwamba hali ya soko la Mwanza iko shwari, waje wanunue, waondoke wakafanye shughuli zao nyingine.
Wakati unatokea nyumbani kuja kwenye biashara yako, pengine umekutana na kizuizi chochote huko barabarani?
Kwa leo hapana, nimekuja hata toka asubuhi mpaka dakika sijaonana hata na askari yani. Yaani tuko sisi wafanyabiashara peke yetu hapa, ina maana hali imerejea katika hali ya kawaida ya siku zote tu. Nadhani tunaomba Allah ajalie hali iendelee kuwa hivi, kwa sababu sisi wa Tanzania si kama si utamaduni wetu kama unakutana mara maaskari mara nini, tumezoeana kukutana sisi kwa sisi raia, wafanyabiashara, wachuuzi wote. Lakini si kukutana na askari wanakuwa na shughuli zao huko, tunakutana nao enda umepita eneo la kituo cha polisi, eneo la nini, lakini kukutana katika hizi doria doria si katika utamaduni tuliozoea. Sisi tunaomba hali iendelee kuwa katika amani kama hali ya hii tulivyokutana nayo leo.
Jana kumekuwa na mapumziko, pengine unahisi kutokufungua jana, kuna hasara yoyote umeipata kwenye biashara yako?
Unajua kawaida sisi wafanyabiashara huwa siku ikipita bila kufanya kazi yoyote unaona kama umeipoteza. Yaani hatupendelei sana, maana kupumzika sisi sio kipaumbele chetu. Sisi tunataka kila siku tuwe katika eneo la kazi zetu, lakini ikitokea kwa manufaa ya afya zetu na usalama wetu, sisi tunaona haina tabu, tunapumzika kwa sababu hizi kazi zetu si za kukaa sana kwenye nini, ni kazi ya kuharibika. Sasa ina maana yanapotokea mapumziko ya kuwepo ndani kidogo hatupendelei sana. Sisi tunapenda tu kila siku tutoke tufuate hiyo riziki yetu Mungu aliyotukadiria.
Sawa sawa. Na kitunguu hapa mnauzaje kwa gunia ninavyoona?
Gunia moja maximum 200,000, 210,000 mpaka na 20 kutokana na ujazo inavyokuwa.
Sawa sawa.
Kuna yenye kilo 150, 170, 120, 105, kila ujazo una bei yake.
Sawa sawa.
Naam.
Basi sawa ustadhi, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, nikutakie biashara njema.
Basi asante, haina shida, namshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kutuweka na endelee kutupa afya hivi wa Tanzania, kila siku tupendane, tuheshimiane, hili ndio taifa letu. Hatuna taifa jingine zaidi ya hili. Tuna haki ya kulipenda na kupendana sisi kwa sisi wa Tanzania, na basi na viongozi wetu tuwapende na wao watupende, tuhurumiane wote kwa pamoja kama Tanzania.